Frencio. Kabla ya Frencio.
Ya Frank.
Kwanza mimi zile so Sabrina ambayo nilikuwa namlenga amekuja ghetto Camelot, yeah.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Baba Lao TV? Mimi hapa ni Blue Boy KSB, niko kwenye mic kama unavyoona hapo, niko na Afande Piano, nimekuja kuishi naye. Kuna baadhi ya mambo ambayo nimekuja kuongea naye. Kama unavyojua tulifanya interview na Frenxio na akatuambia kuwa Afande Piano anajikweza kweza kwa Sabrina, anataka asafirie nyota ya Sabrina. Sasa nimekuja kuongea naye mwenyewe hapa tuambie, je, ni ukweli yuko pale kwa ajili ya kutaka kusafiria nyota ya mtu? Niko naye hapa, tunataka kutuambia kinaga ubaga. Baki nasi unazipata zote zilizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Zeus. Kaka, nakuaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Fresh.
Niko poa mwenyewe kabisa.
Afande Mapiano. Mapiano kama mapiano.
Kaka wada.
Kaka wada. Unajiita kaka wada hapo unamaanisha nini ukijiita kaka wada?
Hamna kitu, sema tu ni hivyo tu, ni sera ambayo niliwahi kuikubali, niliwahi kuongea mtu fulani ndio na mimi kaniingia nikaipenda.
Ukaipenda. Bwana, nilifanya interview na wewe ukatuambia kuwa wewe na Sabrina ni wapenzi, sema siku hizi umempotezea kutokana na mambo yako ya kazi. Tukaenda kufanya interview na Frenxio akatuambia kuwa uko pale kwa Sabrina unataka usafirie nyota ya Sabrina. Wewe unahisi hapa kuna ukweli?
Oh, kwanza hii ndio itakuwa kwa mara kwanza mimi namuongelea Frenxio.
Yeah.
Kwa mnavyoniona nyinyi kwanza wadau, afu angalia na watu ambao nataka labda nisafirie nyota zao. Kwa inawezekana hao wenyewe ndio wanaweza kasafiria nyota yangu. Mimi kwanza nikuulize mtangazaji. Kati yangu mimi na wenyewe nani anasafiria nyota wenzake?
Inawezekana kila mmoja akasafiria nyota ya mwenzake.
Kivipi yani?
Sasa wewe unahisi kama ni nani ambaye anapaswa asafirie nyota ya mwenzake kati ya wewe na Frenxio?
Ah, kaka. Wenyewe ndio wanaweza wakatembelea mimi nyota yangu, yani wakasafiria nyota yangu. So mimi kusafiria za kwao kwa sababu sijui kama naweza nikapita kwenye upepo wa Frenxio, hamna, sio kweli. Labda yapite kwa kwangu.
Kwa sababu gani unasema kuwa wewe huwezi ukapita kwenye upepo wa Frenxio, labda wewe apite, yeye apite kwenye upepo wako?
Mimi ndo nipo mtaani, mimi ndo najulikana sana mtaani, mtandaoni, popote mimi ndo najulikana sana. Kwa hiyo lazima yeye apite kupitia mimi. Kabisa hiyo ndio nimekwambia.
Lazima yeye apite kupitia wewe, lakini akasema kuwa wewe, yani wewe hutaki kupita kupitia yeye, unataka kupita kupitia demu wake Sabrina.
Mimi siwezi nikapita kupitia demu wake Sabrina tena, nataka kuelewa hilo, au sio? Mimi hapa nimesimama kama Afande Piano, wenyewe ndio kupita kama mimi. Kwa hiyo zikija kulinganisha mimi na mshinda Sabrina jina, na mshinda Frenxio jina. Kwa hiyo wenyewe ndio wanaweza wakapita kwenye jina langu, sio mimi kupita kwenye jina lao. Hapo natakiwa hicho kitu na wewe uchunguze kwa hiyo unachochunguza wewe.
Wao ndio wanastahili kupitia kwenye jina lako, lakini wewe hapana.
Hapo ndio umemaanisha.
Hivyo wanakuwa kama wanakukosea.
Wanakosea, wananikosea pia, afu wanakosea jamii. Jamii inawachukulia vibaya wakisema hivyo.
Lakini unaamini kuwa Sabrina ni yeye na Frenxio wako kwenye mahusiano?
Sitaki kuamini na sitaki kufuatilia sana maisha ya binadamu wenzangu na jibase na maisha yangu mimi mwenyewe.
Kwa maana ulituambia kuwa wewe, yani Sabrina ni mtu wako, lakini tena Sabrina skendo zinasemekana kuwa Sabrina yuko na Frenxio. Wewe hapo unaamini?
Nikisema kuamini ndugu yangu, mimi siwezi nikamwamini kwanza mwanamke. Inawezekana nikaamini au nisiamini. Mwanamke leo anaweza kukwambia mimi sipo naye. Unaona? Sipo naye. Huku akaja huko yupo naye. Mimi naweza nitakuonyesha ujumbe mfupi tu wa Sabrina ambao nilimuuliza vipi unatoka na Frenxio? Nilimuuliza sijui ilikuwa ni juzi kabla ya interview ya juzi. Nikamuuliza unatoka na Frenxio, akasema hamna, sitoki naye. Sitoki naye kabisa, kani kazia sitoki naye. Nikasema sasa mbona vipi anakuongelea? Ah, ndio hivyo tu, labda anatafuta kutoka kupitia jina lake. Oh, demu mwenyewe ndio anaongea kwamba huwa anataka kutoka kupitia jina lake. Hilo ndio mimi nalijua. Na mimi so mwepesi sana kusema kwamba ndo niwe na ficha mambo ambayo hayapo. Nitaonyesha namba Sabrina, naonyesha na ujumbe wake aliniandikia hivyo na ambao mimi nilimuuliza hivyo.
Ulisema utanionyesha, unaweza ukanionyesha hapa hapa nione.
Ataonyesha ngizani ipo kwenye simu ya Adai ipo ndani yule ndani.
Ipo ndani.
Sasa nikaiweka nje saa hizi.
Yeah. Ukaiweka nje. Lakini nisikia kama kitu kinalia hapo.
Hii ni Made in Zumbe ambayo ipo kwenye niaba tu ya muziki.
Yeah. Huko niaba tu ya muziki.
Sawa na hapa.
Macho matatu hapa ya Zumbe.
Iko kwa niaba tu ya mziki, lakini mambo ya mawasiliano nini unachukua chuma ndani.
Kote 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 tunaishi nayo ya. Hivyo.
Lakini wewe kama mtu wa Sabrina, ulivyosikia tu mtaani mtaani kuwa Sabrina anatoka na Frenxio mpaka ukafikia kumuuliza, wewe kwanza ili kuingiaje kwanza?
Mimi kama mtu wa Sabrina. Sasa yeye sikia kakaangu, mimi nilikuwa simpromote sana Sabina.
Yeah.
Ah, Sabrina hivyo hivyo si jina lake.
Yeah.
Nimeongea mpaka jina la ukoo kweli. Ushaona?
Yeah.
Sabrina. Alafu mimi nilikuwa sana sipo na ukaribu naye sana. Ukisema kwamba mimi sijui nilifanyaje kusikia hivyo, ni moyo nilijisikiaje. Hasa ukisema kwamba mimi ukiniuliza kwamba mimi nimejisikiaje, Bobo nataka najisikiaje kwa mfano. Kwa sababu Bobo ndo alikuwa yupo naye sana. Kidogo Bobo yuko naye kidogo. Yaani yale ndo alikuwa love dove ambao kidogo ilikuwa ina shida kwamba watu kweli wana upendo, alafu kija kusikia kwamba kwa namna nyingine sijui imekuja kutokea hivi, unataka ajisikiaje kwa mfano. Yaani swali ni swali la kumuuliza Bobo ulijisikiaje? So
Bobo ashatuambia kuwa hayupo kwenye mahusiano na Sabrina, ndio maana nimeona nikuulize wewe, kwa maana wewe upo kwenye mahusiano na Sabrina, kwa maana mpaka picha zilivuja kabisa mpaka nikaja kukuulizia.
nani alikwambia kwamba nipo kwenye mahusiano na Sabrina?
Wewe ndio ulituambia kabisa upo kwenye mahusiano na Sabrina, sema tu haumzingatii.
Niliwaambia kwamba sijui kama mahusiano yapo au hayapo.
Yeah.
Asha. Mimi sijui kama mahusiano yapo au hayapo. Inshallah. Ila tuseme kwamba sijui kama mimi sipo kwenye mahusiano na Sabrina.
Yeah.
Hivyo sipo kwenye mahusiano na Sabrina kabisa. Na mimi aga so yani sipo tu kwenye mahusiano yoyote yale. So mwanamke yoyote sipo naye kwenye mahusiano. Yeah.
Sasa ifikie mpaka uanze kumuuliza Sabrina kuwa unatoka na Frenxio. Nini ambacho kiliendelea mpaka umuulizie hivyo?
Labda inawezekana kulikuwa ukaribu ambao tulikuwa nao kupitia zile nilifaa kuona zile interview.
Yeah.
Ushaona? Nikaona zile interview nikasema sina kuaje huyu anamuongelea hivi na Sabrina je kunificha kitu sijui nimuulize. 1 2 3 eti 1 2 3 mimi sipo hiyo na hivi nikamuuliza mambo mengi akaniambia afu nikaelewa tu afu nikamkaushia.
Ukamkaushia. Lakini hakuna chochote wewe na Sabrina.
Hamna chochote.
Hamna chochote kabisa, unaongea mbele ya watazamaji wanatusikia sasa hivi. Hamna chochote Afande Piano na Sabrina.
Mimi na Sabrina hamna chochote. Hamna chochote.
Lakini mliwahi kuwa na chochote hapo nyuma kabla?
Sina uhakika. Sina uhakika ila inawezekana. Inawezekana tulikuwa na kitu hapo nyuma, labda nini, yes, unajua tena.
Ex ya nuni sasa hivi imebaki ni mazoea.
Ex anuniwi. Du. Basi tuweke hivyo ex anuniwi. Ila ule sio ex wangu.
Sasa nani yangu ikisema sio ex wako?
Best friend tu, msanii mwenzangu nini fresh.
Msanii mwenzako tu nini fresh.
Ya kabisa.
Yeah. Sasa hii kauli kwanza ya Frenxio sio kusema kuwa wewe unataka usafirie nyota ya Sabrina, na umesema kuwa hapa kuanzia Frenxio na Sabrina hakuna ambao unaweza ukasafiria nyota yake. Wewe unahisi ni nini ambacho kinasababisha mpaka Frenxio afikie kusema kauli kama hii?
Unajua hao ni vijana, labda umuulize yeye kwa sababu mimi siwezi nikajua kitu ambacho labda wewe umekiplani kwenye kichwa chako ukiongea. Unaona, mpaka yeye labda alikuwa amemaanisha kwa vitu vingine ambavyo anavijua, ila mimi sijui, na ndio maana nimekujibu kwamba hawezi kusafiria nyota yangu. Nikahakikisha kwamba au nikaonyesha kwa njia namna gani moja mbili tu, kwa nini nisiwezi kufuatilia njiani, nisipite kwenye upepo wake yeye, nipo hivi nipo hivi nipo hivi, ndio maana hawezi. Kama naye anasema kwamba ana sababu zake za kusema hivyo, mjaribu kumuuliza yeye.
Kuna utofauti wowote kati ya Afande Piano na Frenxio?
Mimi ni dancer, yeye ni mwimbaji.
Nasema utofauti wa kikauli, kama mshawahi kupishana sehemu mkaongea vibaya.
Mna kwanza Friends mwanangu sana, nikikumbuka hata kipindi kile bado hajaanza sana mambo ya muziki haya, alikuwa ananishoot challenge kwenye simu yake fulani hivi.
Yeye ndo alikuwa anakushoot challenge, yeye ndo alikuwa na simu kubwa yani.
Alikuwa ananishoot challenge kipindi hicho, alikuwa anatumia Samsung kweli kabisa.
Yeye alikuwa anatumia Samsung. Yaani ile kauli yake ya kusema ameanza kushika pesa kitambo, yani sio ya uongo.
Mimi sitaki kujua hilo. Unajua katika maisha bana, life ya mtu usiingilie mpaka kiundani. Wewe jibezi na pale ambapo unaona hii nafasi amenipa yeye hapo hapo. Usitaki kumchunguza sijui mtu anaishi vipi, mtu yunani, anapata nini, hamna. Wewe best tu pale alipokuambia wao moja mbili tatu, wewe ni best best, wewe ni hivi hivi. Ila anachokijua ni kwamba Frenxio hivyo ni hivyo, alikuwa kama mtu wangu anayenikubali au shabiki wangu tu, alafu kunishoot hivyo. Yeah.
Wewe ni dancer na tunazoea kabisa kumuona dancer Yeye ndo anapaswa asafirie nyota ya msanii, kwa maana msanii ndo atakuita kwenye kazi yake, unafanya naye. Lakini wewe kama dancer unajikubali mpaka kufikia kusema wewe wasanii ndo wanapaswa wafuatilie watembelee nyota yako. Hii hapa unamaanisha nini kwanza?
Hebu niambie msanii chipukizi wa Tanzania, afu nitakwambia mfano ambao ni chipukizi, unaona huyu bado ni chipukizi. Niambie.
Kuna kama Dogo nani huyu ambaye amefanya ngoma na Zuchu, huyu hapa huyu Dogo Pattern.
Acha Dogo Pattern, ni mimi siwezi nikamwita tena chipukizi kwa sababu anafanya makubwa kwa muziki wake wa Singeli. Ule so chipukizi, tusimwite chipukizi ya.
Kuna kama Founder.
Oh, da.
Si mchipukizi?
Basi sawa, tumweke Founder. Hivi Mozeobo au tuweke Chino Wanamani akija kucheza kwenye muziki wa Founder, utasema anataka safirie nyota ya Founder au Founder ndo asafirie nyota yake?
Yaani hapo nataka kumaanisha kwamba Frenxio ni chipukizi.
Ah, mimi nimekutolea mfano ili uelewe.
Na mimi ndo nakuuliza.
Tuache kuweka chipukizi basi, tusiweke chipukizi. Ushaona?
Yeah.
Tumweke nani mzoefu hapo? Sasa hivi nani? Tuweke nani? Msanii ambao walikuwa yupo kitambo sana au tuweke nani? Best Nasso eh? Best Nasso tunamzoea, ule ni legend, ni msanii mkubwa. Toka kitambo tunamsikiliza au sio? Alafu leo tuje tumuone Chino amecheza kwenye ngoma yake. Hiyo ngoma itaenda kwa sababu yake au tuseme Chino ndo atakuwa amepeleka hiyo ngoma?
Yaani unamaanisha ule naye alikuwa amezima.
Kwa hiyo sasa uone. Unatakiwa uone tofauti hapo hapo.
Ndio nakuuliza, yani mpaka utoe mfano wa Best Nasso ukamweka Frenxio. Yaani unamaanisha Frenxio alikuwa amezima. Kwa hiyo wewe ukicheza kwenye ngoma yake ni kama ngoma itaenda kwa ajili yako.
Ah, sikia, kuna ule tofauti wa msanii au sio? Unaweza ukawa wewe ni dancer mkubwa ambao unazungumzika, ambao bado una nafasi, alafu akawa yupo msanii ambaye naye anazungumzika lakini ana nafasi kama kwako.
Yeah. Yeah.
Unaona? Yeye ni mkifanya naye kazi, atasafia nyota yako ambayo unazungumzia sana zaidi yake. Ni hapo unanielewa.
Yaani tuseme Afande Piano yani anafuatiliwa sana kuliko Frenxio.
Uhakika hapo ndo umeanza kupatia.
Uhakika. 100%
Yaani mia mia ubaya ubwela, yani mia mia kabisa duniani kote.
Duniani kote. Yaani wanamjua kwanza Afande Piano alafu anafuata Frenxio.
Ah, sijua sasa, alafu anafuata wengine ambao utawajua wewe.
Alafu ndo Frenxio anakuja huku kwenye listi za mwisho mwisho.
Hapo nimekuelewa. Tujaribu kufupisha tusimuongelee interview yote isije ikawa friends of friends, sio poa.
Sio Frenxio.
Sio poa kwa upande wangu mimi. Sio poa.
Sio poa. Inakuwa kabisa sio poa wiki, yani tu Afande Piano akikaa akimuongelea Frenxio inakuwa sio poa. Yeah. Lakini umesema kuwa wewe upo kwenye mahusiano, lakini mimi najua kabisa mtu maarufu kama wewe inakuwa ni ngumu sana mtu kukosa kukaa kwenye mahusiano. Unaweza ukatuambia basi sasa hivi una nani na nani?
Unajua maisha bana, huwezi kuamini.
Yeah.
Mimi muda wangu mwingi sana nikwambiaga, mimi muda wangu mwingi sana siwekezi kwenye wanawake.
Ndani.
Naekeza ndani kwenye kazi fresh.
Yeah.
Ikitokea labda emergency, unajua wanaume labda nina haja zangu nini, labda naweza nikajaribu kufuatilia kwa siku mbili tatu mwanamke. Yeah.
Lakini pia tugusie hii picha, ile picha wewe ulituambia kwamba ina hata mwezi. Yeye akagusia tena akasema ile picha ni toka mwaka jana ndio picha ile imeshikwa wewe ukiwa na Sabrina.
Nani?
Frenxio aligusia hivyo, alisema kuwa ile picha imepigwa toka mwaka juzi. Akasema kuwa kuna kitu unakitafuta tu katikati yake. Yaani unataka, yani kama aonekane kama demu wake ni cha wote.
Yaani mimi kwanza kabla, yani mimi kabla ya Frenxio,
Yeah.
kabla ya Frenxio kwanza mimi zile picha zilivyotoka mimi nilikuwa sijaona hata picha hata fununu nasema kwamba anatoka na huyu.
Yeah, Frenxio.
Eti Frenxio anatoka na Sabrina.
Ulikuwa unamjua Bobo.
Nilikuwa namjua Bobo tu ndo anatoka naye. Sasa bana. Sasa leo nimekuja kujua kwamba sijui Frenxio 1 2 3 ipo hivi. Ah, nipa changamoto hiyo. Sasa nikasema sasa Frenxio bwana, Frenxio anavyoongeaga Frenxio. Sasa sio nilijua tu itatokea hivi. Lakini sema ndo hivyo. Jaribu kulikalia chini nikalichunga kusema chana naye ni vizuri kwa sababu mimi sijaposti. Sijaposti mimi na sijataka mimi viende vile, lakini vimeondoka vile kwa sababu na hizo picha nilivyowaambia hata mwaka bado mtakiwa muelewe bado. Sababu nikizani alitoa sijui ile picha ya mwaka sijui alikuwa bado ameshevu, alikuwa ameshevu. Kwa nasema alikuwa ameshevu, zile nywele zilitoka wapi sasa?
Yeah.
Zile nywele niliziona nywele zipo mpaka mzilitoka wapi? Acha hivyo wazee. Nitawapa mpaka clip wakitaka mambo mengi, nitawapa mpaka clip wasinichanganye unajua. Nitawapa clip.
Pia juzi ulikuwa umeweka status, ulikuwa umeandika kwamba Sabrina na kuita Camelot Ghetto. Alikuja?
Camelot. Camelot na wageni wengi na hujaelewa labda nilimaanisha Sabrina yupi.
Yeah.
Au sio bana? So Sabrina ambaye nilikuwa namlenga amekuja ghetto Camelot.
Yeah.
Fresh.
Sabrina ambaye ulikuwa unamlenga amekuja.
Amekuja geto.
Sabrina kabisa ambaye ulikuwa unamlenga wewe.
Amekuja geto.
Huyo Sabrina anapatikana kwenye engo gani? Ni msanii ama
Sabrina mbona nimelenga mimi ni mwanamke tu. Ni mwanamke.
ni mwanamke? Lakini ni msanii.
Sitaki kujua kama ni msanii.
Hautaki kujua.
Ila nitamuona tu kipindi mdogo wangu Milki nilimwambia wa msikoti shemeji yako. Ila jamani haya mambo haya.
Yeah.
Tukuja tu kwa sababu ya mambo haya. Si mambo mazuri au kuweka public serious.
Pia Frenxio anasema kuwa wewe uko, yani japokuwa utakuwa upo kwenye mahusiano na Sabrina, lakini wewe ni mtu ambaye unapambania sana ile couple isiwepo.
Nilikwambia hivyo, una uhakika? Alisema kwamba
Wewe unaipambania isiwepo. Yani wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unapambana ili iharibike. Yani watu wakuone kama uko naye ili akose nafasi.
sio kweli bwana. Mimi katika maisha yangu sijawahi kufikiria kuhusu kuharibu mahusiano ya mtu, na kama napendana endelea kupendana. Tuko hapa tu nini kwenda kuitana mashemeji fresh. Lakini kusema kwamba sijui mimi ndio nipo kipaumbele niharibu mapenzi yao au mahusiano yao yasiwepo, huo ni uongo na asinifikirie kwa namna hiyo. Mimi sipo hapo sana. Kama ilitokea bahati mbaya tukapita tukapita tukapita, hiyo hivyo fresh.
Unaweza ukampigia Sabrina ambaye alikuwa Camelot Ghetto tu upate hata kuongea naye kidogo ili watazamaji wetu wapate kumjua kama ni nani.
Sabrina alikuwa na Camelot Ghetto. Aya, siwezi nikampigia.
Kwa sababu gani sasa?
Yaani mimi kwa vitu vingine ambavyo mimi siwezi nikafanya ni kuhusiana sana kumuongelea mwanamke katika mambo ya mahusiano kwenye media.
Yeah.
Yaani mimi ukija kwenye media tuongelee kazi, business ipoje fresh. Lakini so nianze kumuongelea mwanamke mimi ambao sina uhakika naye kama nitamuoa au sitomuoa, niwe namjaza tu, napiga kelele kwenye media, sio kweli.
Yaani Sabrina ambaye alikuwepo Camelot Ghetto, yani ni wakula tu.
Basi nataka nifanyeje?
Yaani kazi, yani wewe ni mtu wa kumtumia tu.
Wewe ndio.
Na nesi sio yeye, kuna wengine ambao kazi yao ni hiyo tu.
Mimi nimesema ni hivyo tu na hivyo tu yani. Ila sitaki kuongelea kama kuna wengine au vipi.
Yeah.
Yeah.
Lakini Sabrina alikuwepo Camelot Ghetto ambaye Sabrina hutaki tumjue, lakini kuna watu watamjua.
Watamjua ambao nilikuwa naye mimi, watamjua. Nimeshawaambia kwamba hii ndio first time namuongelea na sitomuongelea tena Sabrina wala nani wala nani. Sitomuongelea tena. Nikija kuongea ni kazi, nikizana hata nyinyi nawapa tu taarifa. Nitawapa clip ya Sabrina ambayo nilikuwa naye, nipo naye Camelot. Wengine wote mtajua nyinyi.
Sabrina ambaye ulikuwepo naye Camelot Ghetto.
Camelot Gate.
Yeah. Camelot Ghetto hivi kwa wiki unaingiza kama wanawake wangapi?
Oh, kwa wiki ni mara moja moja kwa miaka yani. Mara moja moja kwa miaka.
Mara moja moja. Nimependa kauli ya kusema kuwa ulikuwa na Sabrina Camelot Ghetto.
Kweli.
Yeah.
Hiyo nyama mwanangu imekaa hiyo. Hata mbinguni linapitishwa hilo.
Yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu, kama ulivyoona nilikuwa na Afande Piano, nimeenda kuongea naye mambo mengi, kaniambia kuwa alikuwa na Sabrina Camelot Ghetto, lakini Sabrina mwenyewe hakutaka kumtaja, alisema tu hataki tumjue. Alikuwa na Sabrina Camelot Ghetto. Pia akasema kuwa Frenxio ndo ana uwezo wa kutembelea nyota yake, sio yeye atembelee nyota ya Frenxio. Tuachie comment yako hapo. Je, kwa yote aliyoyaongea wewe umeyaonaje? Wewe kama mtazamaji wetu wa Baba Lao TV, mimi hapa niite Blue Boy KSB, nipo kwenye mic, nyuma ya kamera niko na Zeus.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.